Bwana Yesu asifiwe sana, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wangu wa kipindi chetu cha Yaliyotufikia nyimbo za leo. Leo niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Joolai Jooli.
Joolai Jooli.
Niko maeneo ya huko Masaini kidogo, maeneo ni hapa hapa mjini Arusha, lakini ni mbali. Nataka nimlete moja kwa moja kwa sababu kijana huyu nimemtafuta kwa gharama zote baada ya kuona nyimbo zake zikitamba sana YouTube na pia na TikTok. Nikasema leo ngoja nimtafute niangalie kwamba naweza kuzungumzia mawili matatu, niangalie pia historia ya uimbaji wake na pia mbali na historia ya uimbaji wake pia naweza kuangalia kwamba maisha yake binafsi ya kiroho yakoje na anafahamika fahamikaje, kwa sababu nyimbo zake kwa kweli zimekuwa nyimbo za baraka sana kwa watu, kwa jamii nzima. Moja kwa moja nimlete moja kwa moja Baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu sana Baraka, kwa sababu mtazamaji anakusikia Joolai Jooli.
Naitwa Joolai Jooli.
Hebu jitambulishe moja kwa moja pate kujua.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Mimi Sengai Nashu. Ndio, kwa majina yangu mimi naitwa Joolai Jooli, ni mwimbaji wa nyimbo za Kimasai. Nampenda Mungu sana, ndio
Unampenda Mungu sana.
sana.
Kuna nyimbo zako zimetamba sana. Kuna nyimbo yangu, ile nyimbo gani inaitwa ile
Ndio, kuna hii nyimbo inaitwa Toronosina.
Tororosina? Hiyo ndio imetamba sana mtazamaji, imekuwa ni Tororosina kweli, maana inatamba.
Toronosina, ndio.
Lakini hebu tuambie nyimbo ilirekodi kwa muda gani na imekuletea watu na sasa hivi unakula pension?
Ndio, hii nyimbo nimechukua process nyingi sana kwa sababu nilitunga nikiwa Mombasa. Kwa nimekaa tu, nilikuwa kuna mtu ameniajiri akawa ananisumbua sumbua kidogo. Nikawa naona heri ni kwa sababu mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa mwimbaji tu. Nikawa nasema hii ndio nyimbo yangu ya kwanza ambayo nitatakiwa niimbe. Ikabidi kwa sababu hiyo nyimbo,
Asante. Ngoja mkabidhi kabisa mic moja kwa moja. Ngoja mkabidhi mic moja kwa moja ili apate kuongea vizuri, kwa kuna watu wamsikie vizuri eh.
ndio hiyo nyimbo niliweza kukutana na mtu ambaye alikuwa ameniajiri. Sasa huyu mtu akawa ananitesa, ananisumbua sumbua, nikaona kwamba shida ni mbaya.
Na
Ndio hiyo, kwa hiyo nyimbo inahusiana na shida, yani shida ni mbaya, ndio maana ya Toronosina.
shida ni mbaya. Bwana Tororosina, shida ni mbaya.
Toronosina.
Bwana, hebu niambie unapatikanaje mtandaoni kwa jina gani?
Ndio, asante sana mtu wa Mungu. Mimi napatikana kwa jina la Joolai Jooli. Ndio, ukiingia mtandaoni kwa jina la Joolai Jooli utanipata pale YouTube.
Joolai Jooli. Je, kuna gharama zote kwa mchungaji akikuita kanisani kwake?
Hapana, kama ni kanisani, kwa sababu mimi namuimbia Mungu, naweza nikafika, na pia lazima nikutoze tu labda gharama ya kuja, lakini sio kwamba kuna pesa yote ambayo nitakiwa nikachukue pale. Lakini kwa sababu naenda kumwimbia Mungu na pia ni sehemu ya kwenda kujitangaza kwamba mimi ni mtu fulani na namwimbia Mungu, labda unitumie tu nauli nikaweza kufika pale. Lakini pia kama hauna, lakini mimi ninayo, naweza nikafika tu hivyo.
Unamwambia nini mwimbaji anayekusikiliza sasa hivi ambao yeye bila pesa hawezi kutoka mahali alipo?
Huyo sio mwimbaji wa yaani kama unaimba.